Dakika kama 3 zilizopita nilikuwa nasemezana naye kwa njia ya WhatsApp, ananiambia ameimisi sana Iyela, kwa kweli angetamani kuwaona. Lakini kubwa ambalo ameniambia, anasema anawapongeza sana hasa shina namba 8 kwa kuwa na ubunifu mkubwa huu wa mradi wa ukumbi. Lakini ndugu zangu, labda niseme machache. Kwa nini Daktari Tulia Ackson yuko tayari kutoa bando 9 kwa shina tu? Kwa nini? Kwa sababu lazima wengine wanajiuliza, ama ni kwa sababu ni mbunge, ama kwa sababu ni spika, ama kwa sababu ni rais wa IPU. Majibu yote yanaweza yakawa sawa, lakini jibu sahihi ni kwamba Daktari Tulia Ackson ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sisi wana ubalozi shina namba 8 kata ya Iyela tunapenda kushukuru wewe kwa kuweza kutimiza ahadi yako uliyoitoa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 wakati wa harambee ya uchangiaji wa ukumbi wetu, uwekaji jiwe la msingi wa ukumbi wetu. Kwa pamoja tunashukuru sana na Mungu akutunze ndugu mgeni rasmi. Tunakushukuru sana wewe pamoja na viongozi washirika wengine kwa uweza kulifanikisha hili la ujenzi wa ukumbi wetu, kwani mpaka sasa ujenzi wa ukumbi wetu shina namba 8 umefikia zaidi ya asilimia 70.
Tumefurahi sana kama wanashina namba 8, tumefurahi sana kwa ujio wenu. Pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Spika Tulia Ackson kwa kutufikishia msaada ambao tulikuwa tumemuomba tangu mwaka 2022 tarehe 12 tarehe 17 mwezi wa 12.
Mimi tunashukuru kwa moyo alionao Tulia Ackson, kwa sababu tulikuwa na wabunge waliopita wale ilikuwa ni chenga tu kwa kweli, hatukuona chochote kinachofanyika, lakini Tulia Ackson anaupiga mwingi. Utakuta ukienda huku Tulia Ackson, ukienda huku Tulia Ackson, kwenye misiba nini tuko naye. Kwa kweli Mungu ambariki sana Tulia Ackson.